Katika mkutano huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa aliniomba, nimewaalika watu wa PASS. Hawa ni wanatoa guarantee. Tuna hizi mechanization hubs mbili. Moja iko wilaya ya Uyui, ingine iko wilaya ya Nzega. Na naamini kwamba sio muda mrefu wilaya zingine zita establish hizi mechanization hubs.
Kufuatia kauli ya naibu waziri wa kilimo Hussein Bashe wakati wa uzinduzi wa kitabu cha mwongozo wa wawekezaji mkoa wa Tabora kuwa taasisi ya PASS itadhamini wawekezaji kupata mikopo katika mabenki, tumezungumza na meneja wa PASS kanda magharibi Bwana Ayubu Mbezi kupata ufafanuzi namna gani mwekezaji atanufaika na huduma zao.
Udhamini tunaotoa ni udhamini wa, naweza nikasema ni udhamini wa keshi. Pale mkulima anapotaka hela kwenye mabenki ya biashara ambao tumeingia nayo mkataba, tuna mkataba kwa zaidi ya benki 12. Kwa hiyo tukisharidhika na biashara yako kwamba unaiendesha kwa tija, basi tunakuunganisha na benki mojawapo ambayo utachagua wewe, tutakupeleka pale. Katika mkopo unaoomba tutakudhamini sisi kwa 60% ya kile kiasi cha mkopo ambacho unachoomba. Lakini pia vile vile tumewapa na wakina mama na vijana, tunaweza tukawadhamini mpaka 80%. Kwa hiyo benki pale tunakuwa tumempunguzia ile uoga wa kusema kwamba hii biashara ya kilimo bwana ina madhara mengi, ina riski nyingi. Kwa hiyo sisi tumeweka pale kwa ajili ya kupunguza riski ili aweze kukopeshwa kirahisi, na pia tunamsimamia mpaka aweze kurejesha, na akifanya vizuri basi tunakuwa tunaenda naye mpaka anakuja kuwa mkulima mkubwa au mwekezaji mkubwa, mpaka yeye atakaposema sasa basi naweza nikaenda mimi mwenyewe bila pasi.
Licha ya kuwa PASS wanadhamini wawekezaji wa aina zote, tumetaka kufahamu vigezo vya mtu kudhaminiwa na taasisi hiyo, lakini pia ukomo wa dhamana kwa mhitaji.
Udhamini wetu kikubwa kwanza ni biashara. Hiyo anayofanya hiyo ni biashara ambayo tunaiona, tutaenda kuiangalia, tunajua kuna engo gani tunaangalia kwamba hii biashara kweli inaweza kulipa hii fedha na inaweza kumnyanyua, kwa sababu kumbuka pia lengo kubwa la PASS, lengo kuu ni kupunguza umaskini. Kwa hiyo tutaangalia kama analima kitu gani, soko liko wapi. Lakini pia vile vile tunaweza tukatengeneza masoko. Kwa mfano tuna watu wenye viwanda pia ambao wanachukua mikopo mikubwa, tunawadhamini. Lakini lengo la kuwadhamini wao ili kuchukua mazao katika wale wakulima wale wadogo wadogo. Kwa hiyo unakuta tunakaa sehemu zote mbili. Kwa tunaweza tukamdhamini mtu kama mwekezaji, kama soko kwa ajili ya wakulima, na yule mkulima mwenyewe tunamdhamini. Kwa hiyo cha kwanza ni biashara, cha pili tunasema angalau wawe ameanza, amewekeza kidogo nguvu zake. Kwa sababu tunaamini kwamba kutakuwa kuna uchungu fulani kwamba yeye ameshawekeza alafu hawezi akauchezea ule mkopo ukaondoka. Kwa hiyo tunaangalia nguvu alizowekeza na yeye, alafu vingine ni vitu vidogo vidogo tu.
Kauli ya naibu waziri ilibainisha kuwa PASS watawanufaisha wakazi wote wa mkoa wa Tabora kupata udhamini ili kuinua uchumi wa kina mama na vijana. Lazaro Shija na Hadija Maarifa ni viongozi wa vijana na wanawake wilaya ya Uyui, na hapa wanaeleza namna watakavyotumia nafasi zao kutoa hamasa kwa makundi hayo ili kunufaika na fursa hizo zinazotolewa na PASS.
Mimi nihamasisha vijana waliomaliza vyuo vikuu, waliomaliza vyuo vya kati pamoja na wenye elimu zingine, tuhakikishe tunajikita katika kilimo, kwa sababu kilimo ni uti wa mgongo ambao unaweza kumuinua mtu yoyote yule asiyekuwa na elimu na aliyekuwa na elimu. Hata kama una mtaji, jaribu kujikita, jaribu kufanya kazi wewe mwenyewe, na vijana ndio nguvu kazi ya taifa na dira ya taifa letu. Kwa hiyo ni lazima tuangalie pale ambapo panapopatikana fursa tuchangamkie fursa. Sasa mi kama mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya ya Uyui, ni wakati wetu kama vijana kuhakikisha tunachangamkia fursa hizi zinazopatikana katika wilaya yetu ya Uyui.
Mimi kama mama, kwanza naanza na watoto wangu. Watoto ni vijana, vijana wote naomba sasa waipokee PASS kwa mikono miwili, kwa sababu ndio itakuwa mkombozi. Badala ya kusubiri mtu amemaliza chuo anataka kuajiriwa, wajiajiri kwa ajili ya nyanja za kilimo. Tujikite kwenye kilimo, hasa hasa mimi nalenga kwenye kilimo kwa sababu uwezo tunao, sababu tunayo na ardhi tunazo.